Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe vidokezo 10 vya kuwa makini navyo au vya kuzingatia kama unataka uwe na ufanisi kwenye mitandao ya kijamii kama wizara au kama mtu anayefundisha kitu kwenye mitandao ya kijamii. Je, una kanisa? Je, una madhabahu? Au je, una mafundisho? Je, una coach? Je, unahitaji watu fulani kwenye mitandao ya kijamii wajue jambo fulani? Una passion hiyo ya kuwa fanisi au kuwa ufanisi kwenye mitandao ya kijamii? Zingatia haya mambo 10 yatakusaidia. Kwa sababu tunachotakiwa kujua ni kwamba kufikia 2018 jumla ya ulimwengu wote ulikuwa na bilioni 7.6 ya watu, lakini sasa hivi 2024 tuko watu zaidi ya bilioni 8 na sasa tunaona mitandao ya kijamii ya watu inazidi kuongezeka, kwa sababu 2028 walikuwa watumiaji 4.2 bilioni, lakini sasa hivi watu wameongezeka na watu wanaotumia sana sana asilimia 81 ya biashara zote ndogo ndogo na kubwa zipo mitandaoni. Kwa hiyo wastani wa akaunti 7.6 za mitandao ya kijamii, watumiaji wengi wanajitangaza mitandaoni. Kwa hiyo unapokuwa makini katika kutumia mitandao vizuri kama Facebook Messenger, kama WhatsApp, kama TikTok, kwa hiyo unaweza kutengeneza kitu ambacho kitaweza kufikia ulimwengu ndani ya muda mfupi. Kumbuka, unapokuwa unatangaza mitandaoni, hautoguswa au hautogusa jamii tu ya mtaani kwako, bali utajikuta kwamba una uwezo wa kutoka pale ulipo, unaweza kuwafikia watu wa nje ya nchi, una uwezo wa kuwafikia watu wa mikoa tofauti tofauti, una uwezo wa kuwahudumia watu ambao usingeweza kuwafikia. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ikitumika vizuri ina uwezo wa kukutangaza, kukufanya mtu mkuu, lakini pia kufika mbali na yale maono yako kuweza kufika mbali. Sasa kanuni ya kwanza unayotakiwa kujua ni kwamba kanuni ya kwanza ya uvuvi, nenda mahali samaki walipo. Ili uweze kuvua vizuri, nenda mahali samaki walipo. Kwenye mitandao hiyo ya kijamii, unajua kuna mtandao, unajua kuna watu wengi nitapata, au kuna mtandao ambao sitopata watu wengi. Kuna mtandao ambao najua watu wangu sana sana wanapenda hichi, wanalenga hichi, wanapenda maudhui ya hivi, au wanapenda kujifunza hichi, na hicho hicho ndo samaki walipo, ndipo utakapoweka chambo yako. Sasa hapa nataka nikufundishe mambo 10 ya kuzingatia. Cha kwanza, jiamini na uwe wewe mwenyewe. Watu wengi hawajiamini, wako tayari kukopi na kupesti system za watu wengine. Lakini nataka nikuulize, ukiwa umekopi na kupesti system ya watu wengine, ina maana hawatokuona wewe, bali watamuona yule wa kwanza. Kuna watu wanaanza leo kujifunza, hawako tayari kujifunza kwa wengine, hawako tayari kunini. Ni kweli utaazima vifaa vya wengine, ni kweli utajifunza vitu vya wengine, jifunze sawa, lakini system na style na namna ya kuorganize vitu, labda ni content, labda ni nini, tengeneza system yako itakayoweza kukusaidia na kukufanya wa tofauti, kwa sababu hapa duniani ili uweze kuonekana lazima ufanye kitu cha tofauti, hata kama ni kitu kinaendana na pale pale, lakini tumia mfumo wa tofauti, tumia njia ya tofauti, tumia hatua za tofauti. Katika mitandao ya kijamii lazima ujue kwamba maudhui yako ndo mfalme na masoko yako ni malkia, na wewe ni wa ajabu, unayetakiwa kushow impact. Lakini kitu cha pili, ongeza thamani kwa watu. Ndugu yangu, ili uweze kufanikiwa kwenye ufundishaji au uweze kufanikiwa kwenye kutengeneza jina hapa duniani, tafuta kitu utakachoweza kuwafundisha watu ili waongeze thamani. Walikuwa ni watu wako chini wawe juu, walikuwa ni watu waweze wakafanikiwa wakafanikiwe. Kwa sababu binadamu hapa duniani anatafuta vitu vikuu viwili, either aepuke hasara au apate faida. Kwa ukiweza kutafuta namna ya kumwongezea mtu faida au kumwepusha na hasara, ndugu yangu, hiyo ndo system. Ndio maana sana sana kuna sheria ya kanuni ya 80 kwa 20. Hii inabidi kuongoze ili uweze kufanikiwa, kwamba asilimia 80 ya maudhui yako lazima yalenge kuelimisha watu, Kuwavutia watu na kuwabadilisha watu, kuwafanya watu wakuu na nyota. Lakini 20% iwe ni kwa ajili ya kujitangaza. Kuna watu hapa duniani mitandaoni wanalenga kujitangaza zaidi kuliko kutangaza huduma, kuliko kuongeza ubora na thamani kwa watu wengine. Lakini kitu cha tatu, shirikisha watazamaji wako. Uwe tayari kuwashirikisha kupitia machapisho mbalimbali, kupitia kutaka maoni kwao, kupitia kujibu message zao, kupitia kushirikiana nao, kuchati nao. Shauku hiyo itatengeneza misingi ya huduma yako kwenye mitandao izidi kushika hatamu. Kama mimi tunavyofanya kwamba lazima tuwajibu watu wanataka kutafsiriwa ndoto, wanataka maoni fulani au wana swali fulani, tunakuwa tunachati nao, tunazungumza nao, tunashirikiana nao. Hii inatengeneza ukaribu wa huduma yako ya mtandao kuwa active, kuwa ni hai. Na lazima tujue kwamba ujifunze kujibu maoni chanya na hasi na kuzuia maoni mabaya. Kwamba nikiwa na maana gani? Jifunze maoni chanya, maoni hasi yote yajibu, lakini pia pambana kuzuia maoni mabaya kwa kutengeneza mfumo wako kuwa mzuri. 4, rekebisha maudhui kwa kila jukwaa. Rekebisha maoni kwa kila jukwaa. Lazima upambane kuongeza ubora, kuandaa vipeperushi, iwe ni kwenye Instagram, picha ziwe zinavutia, unawatagi watu, unatagi mahali, unatagi sehemu ili uweze kuvutia. Lakini kama ni Facebook au ni kwenye mitandao mingine, kama ni YouTube, ujue unapatikana. Lakini pia mavazi yawe na muonekano mzuri, uweke kwenye misingi mizuri. Lakini pia kama unachapisha vitu kwenye Google au unatengeneza podcast, basi ziwe zinafahamika, zinaeleweka, zinabeba madhumuni mazuri, lakini pia yaweze kukutangaza. Kwa hiyo kukuza hakukusaidii kwa yaliyo mabaya. Unapotangaza mabaya, hayo yote huwa yanapita, ni muda. Watu wanaotafuta umaarufu wa kufanya mambo mabaya, hiyo ni ishu ya muda, watapotea, mwisho wa mwisho wataangamia. Lakini cha tano, ongeza maudhui ambayo yanafanya vizuri pekee. Ongeza maudhui, kwa sababu nataka nikwambie, ukifuatilia labda kwenye redio, ukifuatilia kwenye television, ukifuatilia kwenye vitu mbalimbali ambavyo vinaongeza ubora na kukutangaza, unapotoa nyenzo dhaifu au unapotoa ujumbe dhaifu, unapotoa machapisho dhaifu, hayo yatazidi kupoteza watu. Kwanza pesa utatumia, machapisho yatakula gharama, lakini pia mwisho wa mwisho hutoweza kuuza kwa jamii inayokuzunguka. Lakini kitu cha sita, lazima uunde meme za ujumbe. Andaa vidokezo, kama ni Facebook, kama ni Instagram, kama ni Twitter, andaa vile vitaarifa kidogo, au kama ni YouTube, andaa, chapisha, weka vitu ambavyo vitaweza kukusaidia. Nikiwa na maana gani? Lazima kuna wakati au kuna sehemu ya kuposti ujumbe mfupi. Una uwezo wa kuwa unaposti ili ile iwasaidie watu kumemorize kile kitu wanachokihitaji. Lakini saba, pata manufaa ya ruzuku ya Google plus K wa shirika yasiyo ya faida. Nikiwa na maana gani? Lazima ujue kwamba Google kila wakati wana uwezo wa kumsaidia mtu ambaye ameweza kufikisha 10K na kuendelea. Una uwezo wa kutafuta sehemu ambayo utaweza kupata hiyo nguvu katika kushiriki. Kwa hiyo mitandao mingi ipo, labda kama ni TikTok, kama ni YouTube, kama ni Facebook, kuna K fulani ukifikisha basi unakuta unapata ruzuku. 8, kila kuingia katika eneo lako kuna kupa fursa ya kukaribia angalau watu 200. Nikiwa na maana gani? The way unavyozidi kujitangaza kupitia mitandao, kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao ya kijamii, unazidi kuwafikia watu wengi zaidi na kujitangaza zaidi. Lakini cha tisa, mapitio yanayotoa mwangaza kwa huduma yako. Tafuta mapitio yanayotoa mwangaza. Unapofundisha, fundisha vitu vinavyotoa mwanga kwa jamii yako. 10 na mwisho, pata Amazon ili kulipa huduma yako. Pata Amazon ili kulipa huduma yako. Una uwezo wa kutoa mapato yako Amazon kwa kuuza labda vitabu, lakini pia una uwezo wa kutengeneza namna ya kutengeneza podcast. Una uwezo wa kutengeneza labda vitu mbalimbali ambavyo vinakusaidia. Lakini pia kuna huduma nyingine unaweza kulipia ili ujitangaze. Kuna platform unaweza kulipia asilimia fulani. Hata ukifuatilia hata YouTube una uwezo wa kulipa percent fulani ili ukutangaze. Hayo yote Yanakusaidia kuzidi kulikuza jina la Mungu akubariki. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 12:3 2 mpaka 3 anakuambia nitalikuza jina lako, nitakufanya nyota na baraka. Mungu akulinde, akupe neema na hekima ya kuwa mtu mkuu na nyota hapa duniani. I love you God.